Nakwambia siku hizi mpenzi, ninafurahi kama nini. Mwenyewe nang'ara nikienda hata mbele za wanawake wenzangu na siku hizi tutakuwa na naambia hawa. Wafikiria kupendwa mchezo. Wanionaje kwani? Kuliko kwenye lile jizoba, yani ilikuwa sijui hata kumfanya niwe nyanya we. Sasa mpenzi, kuna kitu mimi nataka nikwambie. Lakini iwe siri. Maana hapa mtaani wapaile watari watu wana midomo si wake si waume. Sasa nataka nikwambie, lakini iwe siri yako.
Hakuna mtu mwenye atajua kabisa.
Kweli. Njoo nikwambie.
Aendeleeni jamani, mimi napita na njia.
Sasa ungeendelea kupita, ulikuwa paka uongee.
Alafu shemegi, si umeniambia enda kwa rafiki yako wewe?
Hayakuhusu ama siku hizo ndo mlinzi.
Haya, nimenyamaza shemegi yangu, nimevaa miwani ambao na mdomo umeshafunga. Uzuri sisi wanaume tuliumbwa na hiki cha kukaba, kwa hiyo nimekaba mtoto wa kiume.
Wewe bana, nenda jipe shughuli.
La haula la quwata billah, subhanallah.
Siona kama hawa ndo mimi nilikuwa nakwambia. Lakini ole wake nisikie hizi story mtaani, hata mimi. Nitamjazia watu hivi, nitamfanya kitchen party, nitamwonyesha timbura hajawahi ona maishani mwake.
Ndio ashamwaika hiyo.
We tulie, so nijua mimi kama yule mwenzake venye nilideal naye, huyu pia nitamtengeneza hivyo hivyo. Hata amini, nitamfanyia kitchen party, nitamjazia watu hata amini. Sasa maana ndo hivyo, tafanyaje sasa? Ama tuende kwako.
Kabisa, niko na viwazi.
Kama vile basi wenzetu.
Sasa gani? Jamii itanichukuliaje? Si bora tu mtu akiniangalia najua hapa kuna mtu na nusu, lakini hamna lolote. Yaani najilaumu kabisa. Ila saa nitalipiza. Nitapata mtu yoyote mjinga mjinga nitalipiza.
Yaani nikicheki mfukoni mwanangu sina lolote, alafu kiangalia bi mkubwa ataka kula yani maisha. Itabidi nipitie wanangu pale nikapige mchongo ili tuangalie masuala ya kula. Dudu. Ule tena si ni shemu yule. Hiyo kama na huzuni huzuni hivi. Ama ni mwanangu kamaliza kashafanya mambo. Mimi najua mambo ya mapenzi tayari yani. Ndio maana yake mimi sifagilii mambo ya mapenzi. Kafanywaje tayari? Kashamtimua tayari. Bora niangalie bi mkubwa kwa nyumbani atie ndani, lakini mambo ya mapenzi mimi na acha nifike hivyo kijiweni basi nikacheki cha kuamsha kinywa mwanangu.
Wanangu inakuaje?
Baridi mwanangu.
Long time wasema jamaa.
Kweli long time. Baada kutulia pia base kama hivi nazo tumepotea.
Usiwe.
Tena tuonana sasa hivi.
Ila ina noma. Ila unajua nini? Mimi niko na shida.
Shida gani bro?
Sema kuna mtoto yani nimemind kinoma noma yani. Au sio?
Yetu.
Hajakuwa shemeji yenu tatizo yani mpaka sasa hivi mimi naogopa kumface yule mtoto wa kike.
Yeah.
Mtoto mmoja kuna time nyingine nilikuwa na yeye mradi fulani usikia. Kampata hivi mvadira la pinki pinki sijui.
Ule mtoto pale kati.
Kwa nini sasa mwana?
Ati vipi? Umeogopa?
Acha kurukia rukia mada, tulia, kausha mwanangu, mtoto wa kiume.
Sio shakausha kama vipi shakausha.
Au sio eh? Wanipata mwanangu?
Nakupata.
Mimi naogopa kumface yule mtoto wa kike, mwanisaidia vipi? Mbona mmepoa vijana wangu?
Mimi nataka kukushauri lakini cheki hapo uza sawa.
Oh.
Kama vipi cheki mtoto mfuate mwanangu, acha uoga sawa. Mimi nataka kukupanga lakini cheki nikutaboa sana.
Umemuelewa huyo jamaa?
Hiyo ndo tumuelewa.
Kama vipi mimi nampana rada urongo?
Kweli.
Sasa mimi kama mtoto mimi naogopa kumface mimi, nyinyi ndio mnisaidie, mjue mwanisaidia vipi mwana wenu?
Choma kitu.
Washa kitu kwanza kwa nikupe mada.
Nyinyi mwanizingua nini?
Washa kitu, choma kitu basi kwanza. Mpe kitu achome hicho tayari.
Au sio?
Kama vipi sisi kupanga alafu azingua.
Mwanangu basi kama vipi? Mimi nimuelewa au sio?
Fanya hivi.
Nola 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 nola. Shwari mwanangu. Sana.
Barida.
Mbona kumpoa tena hivi?
Tuelewa
Oh, shwari mwanangu.
Kausha nini?
Mbona tena hizo mwanangu?
Ana stress zake mwanangu. Simpate rafu.
Basi kijiona kui hivyo mwanangu.
Yeah.
Cheki na chebwela mwanangu.
Vijana life.
Kanari, kanari.
Tena mwanangu Black.
Oh. Wewe choma kitu mwanangu. Kizia kwanza.
Oh, tena ukija mwanangu jizingatie kama wewe. Sio kurukia rukia maneno.
Oh, mwanangu mbona hizo tena? Mbona tuletea na hizo mwanangu kije?
Tatizo wategeshea mwanangu, unataka kujituma, tegeshea.
Sote ana mwanangu, sote ana mwanangu.
Oh nini, oh nini?
Nini jamaa?
Hatuishi hivyo mwanangu.
Choma kitu, choma.
Fanya hakuna michongo kaka, tuelewa tena.
Oya mwanangu. Kweli sisi hatuna huruma sana kwenye hii dunia. Mioyo yetu imejaa unyama.
Unazingua ujue mwanangu. Hebu nenda kwenye mada halisi. Sio rukaruka kama chura. Kama muelewa huyu.
Eti nazingua? Mimi nimemwona nani vile yule ex wako huko chini mwanangu.
Nyosha maelezo mwanangu naye. Hata mambo yako.
Oa, oa mwanangu nakwambia kuna kitu nimeona.
Hata mambo yako kizaga.
Yaani ni Mungu tu amefanya nilete hizi habari kwako mwanangu, alafu aniletea hizo mwanangu. Alafu huko mkwao bi mkubwa wake ankuja dengu mwanangu.
Ah. Au sio? Ah, mwanangu wewe samaki moja tu. Ushozesha bahari yote.
Ushika cha kucha mwanangu.
Yaani nimeketi zangu pana kusikiliza tu yani. Mimi napata nipatia mchongo kweli mpaka pata mchongo feli mwanangu.
Mimi nimekuletea mada hiyo, cheki. Kama utanifanya lolote mwanangu, kama ni kunipiga, nipige mwanangu. Lakini hatuishi hivyo auni.
Fanya na akili mwanangu jikatae.
Sometimes tutumie akili mwanangu, tusio kama wale au ni wengine mwanangu.
Oh, mwanangu jikatae. Jikatae.
Cheki. Mwafeli mwanangu.
Dogo yasingua wanangu. Alafu nyinyi jamaa mmetulia tu mmepoa.
Basi mwanangu mambo yako ndo wale ule. Simuelewi.
Tatizo mmepoa wanangu, changamkieni mtu kama huyo.
Sio hivyo mwanangu, lakini kapela ama mwanangu, lakini kama vipi chini.
Mwana pia naye. Najua lawama.
Haina noma.
Waka hapa kufanya nini? Wewe kazi yako kaa hapo hapo usiondoke. Mimi nikitafuna we meza, sawa? Na ole wako nipige dege. Mwangalie hiyo sura. Wameza. Niondolee sura kwa kusikitisha hapa mimi.
Shikamoo.
Maraba, mambo.
Poa.
Antoka hapa mwanangu, weke chai unywe.
Nimeshiba.
Nilikukataza mambo ya kula kwa watu. Umeshiba umekula nini?
Sina hamu ya kula. Wewe umekaa hapo wala, babangu amekaa huzunika.
Nilikwambiaje kuingilia mambo ya mimi na babako? Si nilikukataza? Sasa uamue wajaketi yule ama ungane na babako muondoke hapa, msinipige dege.
Father Bernard.
Mtu hata kunywa chai yake na amani. Ah, kero tu.
Hata kama mke wangu ameweza kunipea mbinu ya kuweza kutafuta pesa, jamii itanikubali kweli nikiomba nikiwa nimevaa vizuri namna hii? Napaswa nivae nguo za michwara michwara na pia hata mwonekano, ili hata wakati nikitaka kuomba angalau wanaweza kunielewa mimi ni mtu mwenye mahitaji. Acha nikabadilishe nguo.
Kweli umeamua, ila hata wapiganaji hubuni mbinu tofauti tofauti za vita, na ndiyo maana movie zao huvutia. Hii haijaniridhisha. Huu ni mwigizaji. Tafuta pozi zingine, huenda zitanivutia na nikakuangushia zaidi ya shilingi 5. Mark my words.
Samahani mke wangu, najua siku imekuwa ngumu kwa kweli. Imagine siku nzima napata shilingi 15 tu.
Waniona taira, si ndio? Siku nzima nimepata shilingi 15 tu. Ole wako nisikie hizo pesa umezihonga. Ipwa yako nitaikata hii.
Unajua mama Kiabduli, mimi ni mtu mzima, halafu isitoshe najua chenye nakifanya. Kwa uchumi huu watu hawana pesa mfukoni, unatarajia wataniangushia vipi mimi?
Hello. Huu mjinga leo umemuona huko alikokuwa yombaomba? Oh, kumbe amezihonga na mama ntilie. Sawa, asante kwa taarifa yako shogangu.
Si kweli mke wangu, sio kweli. Halafu utanifanya ni watu wanisome vibaya hapa mtaani. Mke Abduli, niondolee hii aibu basi.
Nisikize tena, unisikize kwa makini. Utarudi huko huko ulikohongana hizo pesa zako, wanielewa? Na iwe mwanzo na mwisho kuona hii miguu yako kwenye hii nyumba. Na kama waona ni aibu, basi nenda kajinyonge ili upumzike. Kubwa jinga.
Hamjambo.
Karibu.
Asante, asanteni.
Karibu keti.
Haya, asanteni. Wacha hata mimi nitakaa hapa, maana nilikuwa naona mna mazungumzo yenu. Keti hapa, mimi sina shida hata nikikaa hapa. Habari za hapa?
Nashukuru alhamdulillah. Sijui.
Sasa mimi na Faisal tuishi mtaa mmoja pale pale Mazera Kasarani pale. Lakini sasa tuko na muda mimi na ule rafiki yangu hatujaonana. Lakini kuna viji story nilisikia kwa rafiki yangu.
Maneno gani tena?
Sasa hapo sasa mamangu yalinifanya mimi niende kwa rafiki yangu nikamjulie hali na nimwangalie yaishije pale na shemegi yangu. Sasa nilipofika pale sikumkuta. Kwa hiyo nikamuuliza bro yuko wapi? Akasema hayuko. Akasema ni sawa. Nikawa niko pale pale mtaani tu pale Mazeras. Lakini kuingia kwenye kichochoro hivyo kidogo nilimfumania shemegi yangu mamangu.
Una uhakika hausemao ya ukweli?
Mama, mimi sina wazimu mimi.
Wewe mwanangu Faisal naye vipi?
Lakini sasa cha kustaajabisha mamangu, ha? Nilimwona Faisal akiombaomba.
Una uhakika ulimwona yoombaomba mwanangu?
Wasikia make Faisal, yanayozungumzwa inaweza kuwa ni ya kweli, manake ninalosemwa liko. Faisal tuna siku nyingi sana hatujamuona na hata simu pia hapigi. Kwa hivyo